Auntie! Auntie!
Naam mama.
Lete maji ya kunywa, nasikia kiu. Auntie, jamaa umeshaenda kuletea na meza hapo niweke maji. Subiri usiondoke, nataka kunywa kidogo. Eh, shika. Auntie!
Naam mama.
Yaani wewe ni unakera siku hizi. Hapo ukumbini ndo vipi hivyo? Mito imepandana pandana, maua yale yana vumbi. Mbona umekuwa hivyo lakini?
Nilitandika labda Nura tutakuwa alikuwa anacheza cheza.
Safisha basi, wakija watu kidogo hapo panapendeza.
Sawa mama.
Yaani na mwingine unanikera. Akija mtu aibu. Na ufuta wa mavumbi, kule kwenye maua na mavumbi. Ah, kama vile hujua wajibu wako bado. Sasa unawekaje hapa na kati iko mitatu hapa tayari? Weka huko huko, yaani mimi nataka tu pakae vizuri. Hivyo yangu niletea chaji?
Eh, nimekuletea mama.
Ah, haya. Auntie! Babako amerudi lazima mpokee mzigo afu akaeke chumbani. Sawa?
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam.
Yaani mangu ya makundi mengine haya. Yaani nasahau kila kitu yani maana.
Eh, makundi yanakufanyisha uwe na furaha kubwa kabisa.
Sana. Sana sana yani. Yaani huna tu wewe mume wangu lakini acha tu.
Eh, ndio. Haya mke wangu, acha makundi yaendelee kukufurahisha, ila naomba basi uniwekee chakula nile.
Hamna shida. Auntie!
Naam mama.
Yaani wewe leo una matatizo gani? Unaitwa muda mrefu, yaani unanikera. Babako anataka kula, kamtengee chakula.
Tayari nishamtengea mezani.
Ah, ushatenga? Ah, okay, mama, nenda kale.
Sawa. Mke wangu,
Oh.
basi mimi naomba ukaniletee chakula nile hapa hapa.
Ah, utakulia hapa? Ah, usijali mwangu. Auntie!
Naam mama.
Auntie!
Naam mama. Naam.
Babako amesema atakula papo ukumbini. Kwa hiyo naomba uje kumtengea hapa.
Sawa.